Kwa ujumla tuna changamoto ya upatikanaji wa cement, na simenti imekuwa ikiuzwa kwa bei kubwa sana na imekuwa changamoto kwa wananchi. Tumeanza ziara yetu leo asubuhi kwa kutembelea kiwandani. Tutakumbuka jana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Chongolo alitembelea kiwanda cha juzi, kiwanda cha Wazo na kiwanda cha Twiga, na sisi leo tumetembelea kiwanda cha Lake Cement ambapo wanazalisha sementi ya brand ya Nyati. Katika kiwanda hicho tumeona kwamba wanazalisha simenti ya aina mbili ya 42.5 R ambao wanauza kwa shilingi 12,500 bei ya kiwandani, na kuna nyingine ni 32.5 N wanauza kwa shilingi 11,500. Pale kiwandani uwezo wa kiwanda full capacity ya uzalishaji wa simenti kwa mwaka ni tani 600,000. Ni tani 600,000. Na kwa mwezi wanazalisha tani average wastani wa tani 50,000. Lakini tukiangalia kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa wamekuwa wamezalisha kwa kiwango cha wastani wa tani 52,000 na wakati mwingine tani 53. Hawajashuka kwa kile kiwango cha tani 50,000 kwa mwezi. Na kwa kipindi chote hiki tumeona bei wanayouza ni ile ile. Kwa hiyo kimsingi ili ongezeko la bei ya sementi katika soko halina mahusiano yoyote na changamoto za uzalishaji kiwandani, kwa sababu viwanda vyote ambavyo tumeweza kutembelea kwa Dar es Salaam hapa tumeona kwamba vinazalisha kwa uwezo ule ule kwa kipindi hiki, lakini hapa katikati tumeona kuna ongezeko la bei. Sasa tumeingia kwenye soko kuweza kujua changamoto ni nini. Tumefika hapa katika duka la mfanyabiashara ambaye ni duka kubwa panaitwa Furushangwe Kigamboni, na tumeona sementi aina ya brandi ya Nyati pamoja na Twiga anauza kwa shilingi 17,000 na ile ya 42.5 R na 16,000 kwa ile ya 32.5 N. Sasa kiwandani wanauza kwa 12,500 lakini yeye anauza kwa 17,000. Ni karibu tu hapa hapa, pote ni Kigamboni. Lakini tumegundua kuna tatizo la msingi. Mfanyabiashara huyu wa maduka anadai amenunua kwa bei ya shilingi 14,400. Sasa tulichokigundua ni kwamba kuna tatizo, kwa sababu viwandani bei ni ile ile, lakini mlaji wa mwisho ananunua kwa bei ambayo ni kubwa, na hata huyu anadai kauziwa kwa bei ya juu. Kwa hiyo nimeagiza mambo yafuatayo. Kwanza, nimeagiza wataalamu wa mamlaka ya mapato waje hapa na mwenye duka atoe nyaraka zote, aonyeshe amenunua shilingi ngapi, kwa sababu unaponunua lazima ununue na upewe risiti. Kwa hiyo wapitie nyaraka zake, wapitie mifumo yao ya mashine za elektroniki, tujue huo mzigo amenunua shilingi ngapi, kutoka kwa nani, na yeye kama aliyemuuzia ameongeza bei atatuambia kwa nini ameongeza bei. Kwa hiyo tunataka tujue kuanzia kiwandani mpaka katika hatua hii ni nani kaongeza bei katikati. Na inawezekana kuna dalili, kuna mchezo hapa, ni kama kuna utapeli katikati hapa. Na yawezekana kuna makampuni ambayo hayapo, na yawezekana kuna mchezo wa kukwepa kodi katikati. Kwa hiyo tunasema katika mkoa wa Dar es Salaam, serikali ya mkoa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hatukubali upuuzi wa namna hii, hatukubali nchi yetu kuchezewa, hatukubali wananchi kupata shida kwa ajili ya uroho na urafi wa wachache. Hii ni hujuma na hatuwezi kukubali hujuma kuendelea katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Tutachukua hatua kali sana. Nimeweka timu ya kufuatilia, ifuatilie tujue changamoto iko wapi, iko kwa nani. Lakini pili, lingine, ninatoa agizo afisa biashara wa mkoa, lakini vile vile kwa wizara inayohusika wapitie utaratibu mpya wa uzalishaji na uuzaji wa sementi mpaka kwa mlaji wa mwisho. Turekebishe hali hii na upuuzi ambao unaendelea. Agizo lingine ambalo nimeagiza kuanzia wakati huu, sementi katika mkoa wa Dar es Salaam isiuzwe zaidi ya shilingi 15,000 kwa mfuko mmoja. Kamishna Mambosasa, tuko na wewe hapa pamoja na vyombo vya dola, tuhakikishe tunasimamia hili. Yoyote atakaye kiuka achukuliwe hatua za kisheria.
Mimi nimepokea maelekezo, nitaungana na wenzangu kuhakikisha kwamba yeyote atakayekiuka maelekezo hayo tutaendelea kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuwakamata. Tutashirikiana na wenzetu wa TRA, lakini afisa biashara mkoa huko hapa, tutaunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba hili tunaliweka vizuri. Lakini nitoe onyo kwa yeyote ambaye anaona kwamba ni dili hii, basi dili limeshaharibika, limetibuka hili. Atakayeendelea kufanya hivyo juu ataishia mikononi mwa vyombo na mwisho tutampeleka mahakamani kwa kuleta usumbufu, lakini wizi na hujuma kwa bidhaa hii muhimu.
Hivi kwa leo kuanzia sasa hivi unauza shilingi ngapi?
Hivi tuna 16 mpaka 17.
Hapana, nimeambiwa hapa sasa hivi mnauza 14 500.
14 haiwezekani. Eh?
Nimeambiwa 14,500. 500.
14,500 haiwezekani. Ilikuwa wanauza hivyo labda wamepata woga kwenu nyinyi, lakini hatuwezi kuuza kwa bei tunaonunulia. Eh? Yuko kiwandani yani wakati wote watakaa kwenye foleni.
Sasa mimi nasema hivi, mimi natoa maagizo yafuatayo.
Naam. Naam.
Usiuze zaidi ya 15,000.
15.
Usizidi.
Inshallah.
Sawa?
Inshallah.
Alafu hatutaki wewe upate hasara. Tunachotaka, nitakuachia timu hapa. Tujue huyo aliyekuuzia kwa bei kubwa atuambie kwa nini ameongeza bei. Kwa sababu inawezekana wewe umeongeza faida ndogo. Kama umeongeza kubwa, pana. Sisi tunataka tujue anayeongeza bei ni nani.
Lakini mheshimiwa, ukiangalia, samahani kidogo. Nikiuza umesema 15,500 sio?
15.
15 na 500 au 15.
15.
Wataalamu wa hesabu wapo hapa. Sasa kama nikiuza 15,500 sijui kama mimi nitapata faida.
Ndio nachosema, nataka nijue huyo kama kiwandani anauza 12,500, si ndio?
Kiwandani sijui bei wanauza. Mimi
Ndio nakwambia mimi nimetoka kiwandani, ndio namtafuta huyo aliyeongeza bei ni nani?
Ehe. Aha.
Sababu nimeenda kiwandani mpaka leo, mpaka jana, mzigo uliotoka jana ni 12,500 na mingine 11,500. Kwa hiyo nataka nijue anayeongeza bei ni nani.